Mtazamaji wa Global TV, tukiendelea na maombolezo ya watu 20 ambao walifariki kutokana na msongamano wa kongamano la mtumishi wa Mungu Boniface Mwamposa. Mambo mengi yamezungumzwa. Kuna wakati watu wanaongea maneno hadi ambayo unashangaa kwamba kweli ni sahihi yaongelewe kwa wakati huu, lakini ndivyo ambavyo hisia zao katika kupokea tukio hili zinawapelekea kuandika au kuongea kile ambacho wanaongea. Leo hii niko na MC Mashauri. Watu wanadai kwamba hii ni ishara ya kwamba mtumishi Mwamposa sio mtu wa Mungu, na angekuwa mtu wa Mungu kama ambavyo mtumishi mmoja alishawahi kuongea baada ya tukio kama hili kumkuta mtumishi mmoja kule Nigeria. Yeye ni mtumishi pia hapa Tanzania. Akasema angekuwa mtumishi wa Mungu angegundua au angeonyesha ishara kwamba kuna tukio hili litatokea ambalo litawagharimu waumini wake, lakini hajaonyesha. Hiyo ni ishara tosha kwamba huyo mtu sio mkweli na sio mtu wa Mungu. Hili nalo tunaweza tukalijaji au tukalihukumu tukaliweka katika kundi hilo.
Kabla sijajibu swali lako, niseme tu kwamba mimi ni mtumishi wa Mungu pamoja na kwamba ni MC kama ulivyonitambulisha, lakini pia ni mtumishi wa Mungu. Niende kwenye jibu la swali lako. Hicho sio kipimo cha kwamba mtu sio mtumishi wa Mungu, kwamba sio matukio yote ambayo yanatokea lazima kwamba Mungu au amemwonyesha mtu hivyo au mtu ajue kwamba hili linaenda kutokea, liko hivi, litakuwa hivi. Sio kweli. Viko vielelezo vingi hata ndani ya Biblia. Kuna mambo yalitokea, sio kila jambo utajua kwamba litatokea hili. Kwa hiyo hicho sio kigezo ama sio sababu ya kusema kwamba kwa kutokea jambo hili kwamba hakuliona, ama kama lilotokea Nigeria watu wakashutumu mtumishi wa Mungu akasema hapana, kama angekuwa ni nabii, kama angekuwa mtumishi wa Mungu kwa nini hakuliona hili? Hapana, hicho sio kigezo cha kuweza kusema kwamba huyu ni mtumishi wa Mungu ama sio mtumishi wa Mungu.
Watu wamekuwa wanakosoa huduma ya mafuta, wanasema ni kama kupiga ramli hivi.
Ni mitazamo, niseme ni mitazamo, inaweza ikawa sawa ama sio sawa. Mimi nataka nisimame katikati. Kwa swala limetokea linalomuhusu mtumishi wa Mungu Apostle Boniface Mwamposa. Mimi nasimama katikati. Mimi si mshirika wa Mwamposa na wala siko kinyume na kitu anachokifanya. Yaani mimi niko katikati. Ukinileta kwenye kutumia mafuta sawa, ukinileta kwenye kutokutumia mafuta na kwenyewe niko sawa, naelewa kitu inategemea na maturity au ukomavu wa watu kuelewa, kwa sababu hivi vitu vimo kwenye Biblia. Kama kwenye Biblia vipo vimetumika, so ni namna gani ya kuapply, ni namna gani mtu anapata mafunuo juu ya kufanya. Hicho ndicho ambacho watu wangekaa na kuweza kufikiria kwamba je, haya mambo yamo kwenye Biblia? Kama yamo yametumikaje? Lakini sio kwamba kutumia mafuta hapana, sio nani, watu viko vitu vingi ambavyo vinatumika. Ukienda kwenye Biblia kuna kina Petro waliponya, waliombea tu nguo zikaenda zikaponya wagonjwa, vivuli walipita wakitembea vivuli vyao vikaponya watu. Sasa hebu imagine unapita mahali kivuli kiponye mtu. Leo uje Tanzania mtumishi wa staili hiyo, unapita tu kivuli kiwete barabarani akatembea, watu watasema ni mtumishi wa Mungu au ni Freemason, kwa sababu anayepewa nguvu leo duniani hapa kwamba ni Freemason au shetani wana nguvu kuliko Mungu, kitu ambacho sio kweli kwamba shetani ana nguvu kuliko Mungu. Mungu ana nguvu kuliko vitu vyote. Kama tunaona matendo makuu yanatendeka, kama ni ya Mungu, basi tumpe Mungu utukufu, tumpe Mungu stahili yake. Tusifanye kila kitu kinachofanyika kiwe tu watu wanatafsiri kwenye positive way.
Wakati na kuja kukuhoji leo, jana niliandika kwenye ukurasa wangu wa Facebook kwamba nitakutana na wewe na nitakuhoji baada ya wewe kuposti kwamba tusimhukumu tu kwa haya iliyotokea mtumishi wa Mungu, kuna wengi ambao wamemponya. Niliweka kwamba nitakuhoji, lakini Karen Leila alisema kwamba nikuhoji pia kwamba keki na yenyewe imekuwa ni sehemu ya kuponya watu. Hayo ni mafunuo yaliyopo kwenye Biblia au ni utashi binafsi?
Vitu mafunuo hayajaishiaka kwenye Biblia. Kitu cha kwanza wajue watu wa Mungu kwamba mafunuo yapo. Yesu akasema aniaminie kazi hizi ambazo nazifanya mimi atazifanya na kubwa kuliko hizi ambazo nazifanya. Kwa hiyo kuna mafunuo Mungu hajalimitiwa kwamba mafunuo yaliishia kwenye Biblia, kwamba hayawezi akatokea mafunuo mengine leo. Sio kweli. Mungu anaweza akaachilia ufunuo leo mwingine tofauti kabisa na watu wakapokea uponyaji. As long kama nilisema jana nipo post kwenye Facebook nikasema tusihukumu. Kumbukeni Mwamposa tangu ameanza huduma wamekufa watu wangapi? Ameua watu wangapi kwenye huduma? Au wangapi wamebarikiwa? Wangapi wameokolewa? Wangapi wameponywa? Lazima tukae hapo. Tunapokuja kwenye tukio la juzi la tarehe 1 kwamba wamekufa watu 20, Vifo vinatokea duniani. Kuna ajali za mafuta yamelipuka Morogoro, watu wamekufa zaidi ya 100. Watu wanakufa kwa ajali ya ndege, watu wanakufa kwa mafuriko leo, watu wanakufa kwa ajali za barabarani. Je, nikawaambia watu jamaa kwamba jamani, tuacheni unafiki. Kwanza unaweza kusema watu waliopotelewa na ndugu zao wana uchungu sana, lakini niseme kwamba mwenye uchungu wa kweli kweli, mimi ndugu yangu akifa nitaumia, najisikia vibaya, naumia, naweza nikaongea lolote lile, attention ile, lakini mwenye uchungu wa kweli na maisha ya mwanadamu ni Mungu. Yesu Kristo aliyemfia mtu msalabani ndio ana uchungu na maisha. Uchungu leo kweli, alienda msalabani akafa kwa ajili yako wewe, amekufa kwa ajili yangu mimi, na anaelewa kila situation inapotokea. Leo moto umekufa, Mungu kwamba hawa watu hakuwapenda wanakufa kwenye ajali ya moto.
Nizo yeye akasema hivi kwamba unasema Mwamposa amefanya vitu vingi sana, amewasaidia na kuwaponya watu wengi sana, lakini tunafananishaje uzuri wa hayo mambo na nafsi za watu au uhai wa watu? Je, hivyo vitu alivyovifanya vina uwezo wa kufananishwa na thamani ya maisha hapa duniani?
Watu walikuwa katika wakati mgumu sana. Shuhuda nyingi tunazisikiliza redioni, kwenye ma TV zinaonekana. Watu wengine walikuwa wagonjwa mahututi, lakini wanaombewa, wanapona, wanashuhudia nimepona. Watu walikuwa wamelogwa, walikuwa yani wamefungwa na nguvu za giza ambazo zinawapelekea kwenye mauti, lakini wamerudishwa kwa maombezi wakapona. Unaona, lazima tuangalie mambo in details, tusiongee tu kwa sababu mtu anaongea watu kwa sababu ya kutaka kuipinga kazi ya Mungu. Unajua hila za shetani ni nyingi, zinajaribu kuingia watu na watu bila kujua wanajikuta wanamtumikia shetani.
Hili tunaliweka kama uzembe wa watu binafsi au ni shetani?
Kunaweza kutokea mambo mawili, kwamba inaweza kawa shetani, kwa sababu kujihuzurisha shetani kwenye kusanyiko la watu wa Mungu kupo hata kwenye Biblia. Ilitokea kipindi cha Ayubu. Wasomaji wa Biblia wanaelewa Ayubu alikuwa akimcha Mungu, lakini shetani akajihuzurisha kwenye kusanyiko la watu wa Mungu. Mungu anamuuliza shetani, umetoka wapi? Anambia duniani kuzunguka huku na kule. Mungu akamuuliza, je, umemwona mtu wangu Ayubu? Hakuna mtu duniani anayemcha Mungu kama anayemcha kama Ayubu. Lakini shetani akaanza visingizi, akaanza visa na Ayubu. Oh, ni kwa sababu umembariki, umemzingira, ndio maana akucha. Hebu ondosha ni sina vitu mbalimbali. Kasome Ayubu utaelewa hiyo story. Watu, shetani anakuja anasababisha mpaka Ayubu anafiwa na watoto wake wote kwa siku moja, na wafanyakazi wote kwa siku moja, mifugo yake yote kwa siku moja. Unaona, shetani ameenda kusababisha, amechokonoa mahali. Sasa leo haya yanapotokea sio mambo mapya, sio jambo jipya kwamba linatokea ndio hili la kwanza la ajabu la kushangaza watu kufa. Nimerudia kusema kwamba mwenye uchungu na maisha ya mwanadamu ni Yesu Kristo. Mwanadamu hawaye yeyote asikudanganya na uchungu na maisha ya kwako wewe. Ndugu yako wewe anaweza kawa na uchungu lakini atalia, atasahau, lakini mwenye uchungu na roho yako wewe ni Mungu wa mbingu na nchi aliyekufia msalabani.
Labda hasira zaidi ziliibuka kwa watu baada ya kutoka kwa taarifa kwamba mtumishi wa Mungu alikuwa anataka kutoroka. Hilo neno kutoroka lilifanya watu waone kabisa kwamba kuna uwezekano hapa hakuna kile ambacho watu walikuwa wanakiamini kwake. Unahisi ni sahihi kusema mtumishi alikuwa anataka kutoroka?
Ratiba, watu hawaelewi ratiba za Mwamposa. Mimi sizielewi, sizijui sana kwa ndani, lakini huwa najaribu kufuatilia na kusikiliza. Ni mtu ambaye anatumia usafiri wa ndege, yani kama kuna abiria wa ndege ukienda Kilimanjaro Airport na Julius Kambarage Nyerere Dar es Salaam, watakwambia pia kwamba tripu za Mwamposa Arusha da nani Moshi da Moshi da ni nyingi sana. Kwa nini? Hufanya ibada da, huja kufanya ibada Moshi, hufanya ibada Moshi na huruka na ndege kwenda kufanya ibada da. Kwa hiyo anapomaliza ibada, angalia tukio limetokea muda gani. Amemaliza ibada, ilikuwa ni majira saa 1. Kwa sababu ya wingi wa watu na kuhudumia watu, saa 1 watu wanakanyaga mafuta wakienda nyumbani. Mwamposa kashashuka jukwani, anaendelea na ratiba yake kwamba ina maana anaingia kwenye gari aende da kuwahi ibada ya Jumapili kanisani kwake kwenda kwa ajili ya maandalizi. Sasa hajajua nini kinaendelea kutokea huku, yeye kaingia kwenye safari, arudi kama mtumishi amechoka, amepumzika, pengine hata simu anaweza mtu akazima simu kwa ajili ya kutuliza akili kwamba naenda kuhudumia watu kesho, nafanyaje? Nipo kwenye ndege, nimetoka kuhudumia watu. Watu wasifikiri kirahisi rahisi tu hivyo kwamba angelikuwa Mwamposa anatoroka, asingekuwa anatoroka kwenda Dar es Salaam. Hivi unatoroka kutoka Kilimanjaro naenda Dar es Salaam, unatoroka unafanyaje? Angelikuwa anatoroka ungemkamata mpaka Oholili anaenda Kenya, au Mnamanga anakimbilia mpakani nje. Hapo ungelizwa ni kwamba ulikuwa unaenda wapi mtumishi wa Mungu? Lakini mtu alikuwa anaenda kwenye huduma kujiandaa na huduma kesho, amemaliza huku, nini kinafanyika nyuma hakuwa amejua.
Kwa hiyo waliotumia neno wametoroka ni kama walikosea.
Ni upotoshaji wa taarifa. Watu wanapotosha taarifa. Ni mtumishi wa Mungu hawezi kutoroka, hawezi kukimbia. Utakimbia utoroke uende wapi?
Muda umepita zaidi ya masaa 24, hatujasikia tamko lolote la kanisa lake au la watu wanaohusika na huduma yake wakielezea kile ambacho kimetokea. Binafsi yangu sijasikia. Kama wameshaelezea hivyo utaniambia wewe, lakini pia ambao wameona wanaweza kucomment hapo chini taarifa rasmi kutokana na watu wanasimamia huduma zake, kama yeye pia hayuko huru. Hatujasikia hilo. Lakini kingine ni kwamba jana ilikuwa ni siku ya Jumapili wakati tukio hili limetokea. Mheshimiwa Rais ni mtu pekee wa kwanza kutoa pole. Tulikuwa tuna ibada kwenye makanisa mbalimbali. Hatukusikia salamu, hatukusikia waraka wa kanisa lolote au viongozi wa dini wakimpa pole mtumishi na watu waliopata kadhia hiyo, tofauti na ikitokeaga masuala ya kisiasa wanaandika waraka na nini na vitu kama hivyo. Hii inaashiria nini pia?
Kwanza nimpongeze Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kutoa pole, na yule ndio mwenye final say ya nchi. Angeweza kureact na kusema jambo lolote ambalo pengine lingekuwa na madhara kwa kanisa na kwa mwili wa Kristo. Kwa hiyo alifanya jambo ambalo kama kiongozi mwenye uadilifu na anayeelewa. Lakini watumishi wa Mungu wamenyamaza kimya, sijajua ni kwa nini wamenyamaza kimya, lakini mambo mengine wangeweza kuyazungumza. Mimi niseme kwamba sijajua tuna ujengaje ufalme wa Mungu, maana hapa tunajenga mwili wa Kristo. Wakristo wote tunajenga mwili wa Kristo, tunamhubiri Kristo, haijalishi. Mimi niseme hivi, niseme kwa watumishi wa Mungu kwamba jambo hili linapotokea, Mwamposa anamhubiri Kristo. Mambo yaliyo nyuma ya pazia mimi siyajui. Unaona, nimetangulia kusema awali kwamba mimi sio mshirika wa Mwamposa, lakini anamhubiri Kristo, anazungumza Yesu na watu wanaokolewa na watu wanaokoka kwa jina la Yesu, ambaye na mimi namhubiri na mchungaji mwingine anamhubiri. Sasa inapofika issue ya kutokea jambo kama hili hapa, wasinyamaze kimya, waongee, tuache kutazamana kama kwamba kuna maadui. Yesu akasema hivi, acheni ngano na magugu vimee pamoja. Nataka nije kwenye point ambayo pengine watu wana maswali, wengine wanasema ni Freemason, wengine wanasema ni uchawi. Hapana, mimi sisemi ni uchawi, unaona? Nasimama katikati.
Kwa nini usimame katikati?
Nina imani na imani nachosema ni hiki hapa. Yesu akasema acheni ngano na magugu vimee pamoja. Hakuna anaye, kwa sababu sisi hatujui magugu ni yapi na ngano ni zipi. Sasa tukianza kushutumu ama kuhukumu, utajikuta umekosea, kwa sababu anayejua ukweli wa watu chini ya jua hapa, watumishi wa Mungu wako wengi, makanjanja wapo na wa ukweli wapo. Unaona? Kwa hiyo wanaotumika upande wa adui wapo na wanaotumika upande wa Mungu wapo. Tunafanya nini kazi yetu? Kazi yetu ni kumdhihirisha Mungu wa kweli. Na ndipo sasa watu leo wamekengeuka na kuamini kwamba kila kitu kikubwa ikifanyika, matendo makubwa ya Mungu, miujiza mikubwa inapofanyika, wanaipeleka, wanaiposition kwa shetani.
Kuna kauli ilisikika kwamba haya makanisa madogo madogo hawa yalianzia Afrika, ambayo mara nyingi yanaitwa makanisa ya kiroho, yafutwe kwa sababu yanakuja na hizi tamaduni ambazo tumeona zinaleta maafa kama ya kukanyaga mafuta na vitu kama hivyo. Unahisi hii ni kauli ya kiungwana na inafaa kutekelezwa?
Swala hilo la kwamba makanisa yamekuja yameanza Afrika, umesema Tanzania?
Mengi Tanzania, Afrika, mengine yameanzia labda Nigeria, mengine wapi.
Mengi Kuna mafunuo ya watu. Kuna watu ambao wameitwa na Mungu, kuna watu wamejiita wenyewe, kuna watu wameitwa na matumbo yao, unaona? Yaani kuna watu wameitwa na wa Mungu, kuna watu wameitwa na watu au wamejiita wenyewe, kuna watu wameitwa na matumbo yao. Sasa ni kujua watumishi wa Mungu lazima wafundishe Wakristo kujua mtumishi wa kweli ni upi. Maandiko yako wazi.
Kupitia hili lililotokea sasa ni dhahiri kwamba haya makanisa yafutwe.
Siungi mkono kwamba makanisa yafutwe. Makanisa yasifutwe kwa sababu huwezi ukapingana na neno. Neno limesema nyakati za mwisho mambo mengi yatatokea. Yameandikwa kwenye maandiko. Maasi na nini, imani nyingi zitatokea, ina maana manabii wengi watatokea, wa uongo watakuja, lakini wanapokuwepo wa uongo na wa ukweli wapo. Unaona? Kwa hiyo sasa Uwezi ukasema kwamba eti vifutwe yaondoshwe, unapingana na andiko. Andiko linataka kutimiza haya, nyakati hizi zinatimiza maandiko kwa yenyewe yawepo, kwa sababu tunamhubiri Kristo katika kufunga. Utajikuta tunafungia na makanisa ambayo ndio wanasema kwamba acheni ngano na magugu vimee pamoja. Utajikuta mnafungia makanisa ya Mungu mkaacha ambao mnafikiri labda kwamba haya ndio ya kweli, kumbe mkaacha, kwa sababu hamna vipimo vya kujua. Lazima tuingie kwenye vipimo kumuuliza Mungu, na serikali haingii kwamba serikali hawakai kwamba wako kwenye maombi au wanamtumikia Mungu kwamba wasimame kiroho, waelewe mambo ya kiroho. Wao huangalia sheria, wanafuata mambo ya sheria.
Hekima, kama swali langu ya mwisho la kwanza ni hekima gani inatakiwa itumike leo wakati tunaenda kuaga miili ya watu 20 na Mwamposa hatuna uhakika kama yuko uraiani au yuko kizuizini kutokana na hichi kilichotokea. Hekima gani itumike katika hili zoezi la kwenda kuaga wa ndugu zetu 20 ambao wamethibitisha kwamba wamefariki?
Kitu cha kwanza niseme kwamba uliniuliza swali mwanzo, nilikuwa sijaribu kwamba huduma ya Mwamposa na Mwamposa bado iko kimya. Nikwambia jambo linapotokea kama hilo, kwanza attention inayokuwepo ni kubwa. Sio rahisi mtu yote akaongea sasa. Hata yeye mwenyewe kiongozi wa huduma hajapata nafasi ya kuongea kwanza. Unajua lazima kwanza unaanza kutafakari imekuwaje, kwa sababu hakupanga litokee jambo hilo, hakupanga na wala watu hawakuwa wanajua litatokea hilo. Kwa linapotokea sio rahisi tu kwamba mtu akatokea moja kwa moja, na wanaokurupuka kuongea watajikuta wameongea mengi. Mimi niseme hivi, watu wanyamaze, wawe watulivu.
Pia nyamaza.
Hata yeye anaweza akatulia kwanza, atulie, Mungu atatoa njia. Kuna wakati mitume walianza kufanya mambo makubwa sana, watu wakawakamata, wakawaweka ndani, wakawaita akina Gamalieli. Ukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume na kuendelea, wanawauliza Gamalieli akamwambia, jamani, jambo hili nyamazeni. Tumeona mambo, watu wengi wakifanya mambo ya namna hii, kama la Mungu hamtalizuia, na kama sio la Mungu litaondoka, maana Mungu ataliondosha. Lakini kama ni la Mungu hamtashindana na Mungu. Kwa hiyo kama ni la Mungu hili jambo, kama Mwamposa ni mtumishi wa Mungu, hamwezi mkazuia kazi ya Mungu, hamwezi mkamzuia kama ni mtumishi wa Mungu. Lakini kama sio mtumishi wa Mungu, nyamazeni, Mungu atashughulika na hili. Kwa hiyo niwaombe watu ambao wanaenda kuaga ndugu zetu ambao wameaga dunia, niombe tu utulivu, watu watulie, wasiwe na maneno ya kuongea. Watu wengi wamepaniki, wanasema oh, kama ni mtumishi wa Mungu sasa ametudanganya, watu nakuja kuua ndugu zetu na ni hapana. Watu wenyewe walipokuja hawakuandika, hamna mtu aliandikiwa barua kwamba njoni. Watu walikuja kwa ajili ya kupata kile ambacho Mungu amekusudia. Maana Mwamposa hakumwandikia mtu barua kwamba fulani na fulani alimpigia simu fulani kwamba njoo kwenye kongamano, na yeye hakujua nini kinatokea. Sasa kimetokea hicho kinachotokea. Maafa yanapo, nimerudia tena kusema maafa mengine yanapotokea, je, ni tutafsiri vipi? Maana maafa yanatokea mengi, watu wanakufa wengi. Ili tukio kutokea sio tu la kwanza kwamba eti wameenda kufa kwa sababu pengine hawakuelewa. Hawa watu wanautafuta msaada wa Mungu. Na nirudi kwa wachungaji. Wachungaji wanashutumu si huduma mbalimbali. Wanao watu huku, wanao makanisani, lakini bado pengine hawasaidiki. Wanao lakini hawasaidiki. Wanapoenda kwenye msaada watu wanaanza kuwanyoshea vidole na kuwapiga mawe.
Likiwa swali langu la mwisho, vaa viatu vya Mwamposa. Unaona Tanzania, unaona dunia imekukimbia, dunia imekutenga, au bado upo pamoja na dunia? Likiwa swali langu la mwisho kwako. Sasa wewe ni Mwamposa, umevaa viatu vyake.
Dunia imemkimbia Mwamposa, watu wamemkimbia, Tanzania wamemtawanyika, watu wamemgeuka. Jambo moja, kama anamtumikia Mungu, Mungu hajamkimbia. Kama anamtumikia Mungu, Mwamposa wala siogope, ataendelea mbele, kwa sababu aliyemuita, aliyemweka chini ya jua yupo, ataendelea naye, atawaleta watu, maana Mungu ndio mwenye watu.
Asante sana. Tulikuwa na mtumishi wa Mungu Mashauri ambaye ameongea kwa kuonyesha hisia zake juu ya tukio lililomkuta mtumishi wa Mungu Boniface Mwamposa. Mimi naitwa Kolumba, mtu wa miliki wa Mungu wa Global TV, lakini wewe pia unaweza kuwa sehemu ya kipindi hichi. Andika maneno yako hapo chini, ujumbe wako kistaarabu juu ya hichi ambacho kimetokea. Je, Mwamposa anastahili kupewa lawama au ni jaribu tu la shetani kama wanavyosema MC Mashauri, na kila kitu kitaenda sawa?
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.